Nani? Wale mabaunsa kina nani? Wale ni nani?
Wale si wanalinda usalama?
Tafsiri ya mpira, acha siasa. Kwenye kanuni za kimpira wale kina nani?
Wale wameajiriwa na timu husika kulinda usalama,
Walizuia basi la Simba kina nani? Wanaozuia basi la Simba kina nani?
wanaangalia usalama kama mmekuja na mabomu.
Uvunjifu wa nisikilize, uvunjifu wa amani wa mechi, na ndio maana bodi ya ligi wameisimamisha mechi kwa sababu mechi ina uvunjifu wa amani. Watu wasiojulikana wamevamia basi la Simba.
Kwani kuna mtu aliyepigwa ngumi pale?
Basi limezuiliwa na watu wasiojulikana. Kwa usalama wa wachezaji, Simba wameamua kurudisha basi lao nyumbani, na kwa usalama wa wachezaji, Simba amelalamika kuna watu wasiojulikana wamevamia basi letu. Bodi ya ligi baada ya kuchunguza na kujiridhisha kweli kuna watu wamevamia basi, kwa usalama wa mechi wameamua kugairisha mechi mpaka afuatilia watu kina nani wametumwa na nani. Ikishapatikana solution, tarehe itapangwa, mechi itachezwa.
Kwa hiyo kumbe unataka kuniambia uwanja wa Taifa kulikuwa kuna wavamizi?
Ndio maana nimekuuliza swali, katika protocol za kimpira au sheria za CAF au sheria za FIFA au za mpira au wa TFF, mabodyguard au walinzi makomando wanatambulika? Tukubaliane kwanza, wanatambulika watambuliki?
Hawatambuliki
Kama watambuliki, walikuja kama nani kulivamia basi la Simba?
wale, si wameajiriwa kwa ajili na timu kwa ajili ya usalama,
Acha siasa, acha kurukaruka kama maharage. Nimekuuliza swali katika protocol za kimpira. Hapo tunaongea sheria. Hapa nimesimama kama hakimu. Katika protocol za kimpira, wale makomando wanatambulika, watambuliki?
na kisheria hawatambuliki wale,
Kama watambuliki ndo wavamizi. Sasa utakobisha nini?
lakini si wameajiriwa na timu kuangalia usalama.
Wao Yanga ndo wanajua, sisi hatujui. Ndio maana Simba ameuliza, tunataka tujue ametumwa na kina nani. Hivi umeelewa Simba vizuri? Sawa, sisi tunajua kama makomando. Kiprotocol za kimpira, kisheria za kimpira hatambuliki.
Sawa, twende kwenye pointi muhimu. Wewe unaona kwa kilichofanyika ni sawa au sio sawa?
Bodi ya ligi wapo sahihi na Simba hapo sahihi. Yanga atakuwa waulize kwa nini walipeleka timu wakati mechi haina amani. Yanga wahojiwe kwa nini wapeleke timu wakati mechi haina amani. Meneja uwanja akamatwe ahojiwe kwa nini ufungue geti wakati mechi imeahirishwa haina amani.
Naomba swali moja. Mandara, mbona Misri tumeona Zamalek na National Al Ahly. National Kagoma sileti timu uwanjani, timu Zamalek imekwenda, mwamuzi katoa alama 3.
Vitu viwili tofauti bwana, Misri na huku vitu viwili tofauti. Misri mechi haikufa. Mechi ilikuwa mpaka dakika 90, anaka kupewa pointi 3. Hii mechi ya Simba ilishakufa, mechi Simba na Yanga. Saa 8 mechi kipenga kimepulizwa, bodi ya ligi imeua mechi.
Saa 8.
Sasa Yanga wanadai pointi 3 za nini?
Wameenda kasi.
Huu kasi waende.
Wameenda kasi. Wanaenda kasi.
Wanakula lungu, waende kasi. Sisi wataalamu, sisi wasomi.